Kuabudu. Ni wewe Mungu unayestahili heshima zote. Bwana tunakutukuza, Bwana tunakuinua. Wewe peke yako pokea sifa za mioyo yetu. Wewe peke yako pokea ibada yetu Bwana. Wewe peke yako pokea heshima hii ya mioyo yetu. Wewe peke yako unayestahili kuabudiwa. Hakuna Mungu mwingine ila wewe Mungu pekee. Hakuna Bwana mwingine ila wewe Yesu pekee. Hakuna mkombozi ila ni wewe Bwana. Tunakubariki Bwana, tunakutukuza kwa mema mengi utendayo, kwa maajabu mengi utendayo, kwa ukuu wako e Bwana, kwa fadhili zako e Bwana. Ni wewe unastahili heshima, ni wewe unastahili ibada, ni wewe unastahili kuabudiwa, ni wewe unastahili Mungu wetu. Pokea heshima ya mioyo yetu, pokea adhama zote na enzi, ni vyako Mungu pekee. Tunakuabudu e Bwana, tumekusanyika kwa ajili yako, tumekusanyika kwa ajili yako Bwana. Pokea ibada ya mioyo yetu, pokea ibada yetu siku ya leo. Tuko kwa ajili yako e Mungu. Ni wewe unastahili, wewe uliye maisha yetu, wewe uliye mlinzi wetu, wewe uliye kesho yetu, wewe uliye baadaye yetu. Ni wewe Mungu pekee. Maisha yetu yako mikononi mwako. Uwezo wako Mungu ni wa ajabu, fadhili zako Mungu ni za ajabu, wema wako Mungu ni wa ajabu. Tunakutukuza Mungu wetu, tunakupa sifa zote Bwana, tunakushangilia. Mshangilie Bwana Yesu, maana anastahili. Hatuna Mungu mwingine ila yeye, hatuna Bwana mwingine ila yeye. Ni yeye pekee Mungu wetu. Tunakushukuru Bwana. Haleluya, mshangilie tena Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Ni yeye Bwana anastahili sifa. Tunafurahi kuitwa watoto wa Mungu. Haleluya. Amen, amen. Tukae katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Amen. Mungu awabariki praise and worship team kwa kutumiwa na Bwana kutuongoza katika kumwabudu na kumsifu Mungu wetu. Haleluya. Haleluya. Amen. Nakusalimu katika jina la Bwana Yesu. Karibu mgeni kwa mwenyeji hapa Transformational Christian Congregation Dodoma. Tunamwabudu Bwana yeye pekee, Mungu wa kweli. Haleluya. Amen. Kwa mgeni karibu sana sana sana. Basi tunamshukuru Mungu kwa neema yake kutuwezesha leo kukusanyika katika kusanyiko takatifu la ibada, na ni wakati mzuri tunakwenda kusikia neno la Mungu kupitia watoto wetu. Karibuni watoto, watakwenda kusema mistari ya mioyo. Karibuni watoto na mwalimu wao pia. Karibuni. Tutakwenda kusikia neno la Mungu kutokea kwa watoto. Na baada ya hapo tutawaombea waende kwenye madarasa yao.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Elbracha. Tunakwenda kusema mstari kutoka kitabu cha Timotheo wa pili. Nakwenda kusema kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 5, nayo inasema: lakini fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nakwenda kusoma Timotheo wa pili mstari wa 6 na wa 7. Nao nasema wamo Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi na waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi, wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Hanan Marcel, nakwenda kutaja kitabu cha Mithali 18 mstari wa kwanza hadi wa tano, nao nasema, ajitengaye na wenzake hutafuta matakwa yake mwenyewe, hushindana na kila shauri jema. Mpumbavu hapendezwi na ufahamu, ila moyo wake udhihirike tu. Ajapo asiye haki huja dharau pia, na pia ajapo aibu huja lawama. Maneno ya mtu ni kama vilindi kitokacho chemchemi ya hekima. Kumchagua asiye haki si vizuri. Kumchagua asiye haki si vizuri, wala kumpotosha mwenye haki hukumuni. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Lila, naenda kusema mstari wangu wa moyo Mithali 4 mstari wa kwanza hadi wa pili, nao unasema, wanangu yasikilizeni mausia ya baba yenu, tegeni masikio mpate kujua ufahamu, kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri, msiache sheria yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kutaja mstari wangu wa moyo kutoka kitabu cha Zaburi sura ya 33 mstari wa kwanza, nao unasema, msifuni Bwana eli wenye haki, kumsifu kunawapasa wanyofu wa moyo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ivan Cosmas. Naenda kutaja mstari wangu wa moyo wa Efeso sura ya 6 mstari wa kwanza, nao nasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ivana Cosmas, nataja mstari wangu wa moyo nao unasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Amen.
Matthew 4 chapter 4, it says, man shall not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Flaviana Faustini Martina, naenda kusoma mstari kutoka kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 13, wa 12 na 13, mstari wa 12. Nao nasema, kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye, kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi. Mstari wa 13 nao nasema, kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Amen.
Mithali 16 mstari wa kwanza hadi wa tatu unasema, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi.
hutoka kwa Bwana. Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Mkabidhi Bwana kazi yako na mawazo yako yatathibitishwa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Anet Lucas. Nitakwenda kusoma kitabu cha Mithali sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 3, nao nasema: Mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba ya maagizo yangu, hata ukatega sikio lako kusikia hekima, ukaelekeza moyo wako upate kufahamu. Naamu, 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 ukapaza sauti yako fahamu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ramona, nakwenda kutaja mstari wa moyo na asemayo, mwanangu, mwenye dhambi akikushawishi usikubali. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Karen Godwin. Naenda kusoma mstari wangu wa moyo nao unasema, mwanangu, mwenye dhambi akikushawishi usikubali.
Kwa majina naitwa Tobias Geoffrey. Napenda kusoma Zaburi ukurasa wa 23 mstari wa kwanza na unasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho majani mabichi hunilaza na kuniongoza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jona Faustin Martina. Naenda kusoma kitabu cha Zaburi 23 mstari wa kwanza na unasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa maisha majani mabichi, kando ya maji ya utulivu kuniongoza. Milele kuniongoza. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watoto, lakini pia wazazi. Watoto wetu sasa hivi tunawapa mistari siku ya Jumapili kama ya leo. Kwa hiyo mistari ile wanatembea nayo wiki nzima. Kwa hiyo kama mzazi utapata nafasi ya kukaa naye akawa unamkumbusha taratibu, anaweza kushika vizuri na akatembea nao maishani mwake. Mungu awabariki sana.
Jamani, tumshangilie Bwana Yesu kwa watoto wazuri. Mshangilie Bwana Yesu. Amen. Mungu ni mwema. Tunamshukuru Mungu kwamba wanakuwa katika kumjua Mungu na kulishika neno lake. Usichukulie kawaida mzazi. Basi mtoto akipewa mstari, jitahidi kumuhimiza wiki nzima afanye mazoezi, aseme neno la Mungu, aseme hata liacha atakapokuwa mzee. Neno la Mungu ni ulinzi kwenye maisha ya mtoto na ukuaji wake. Amina. Basi tuwaombee wanapokwenda kwenye madarasa yao. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya watoto wazuri ambao Bwana umelipa kanisa lako. Sante kwa watoto hawa pamoja na walimu wao. Mungu, tunawakabidhi mikononi mwako sawa sana ahadi na maagizo yako Bwana, kwamba tuwalee watoto hawa katika njia iwapasayo, nao hawataiacha watakapokuwa wazee. Tusiache kulisema neno lako tutembeapo, tuketipo. Bwana, mahali popote tuwakiri na kulikubali neno lako. Ee Yesu, neno lililoko katika mioyo yao Bwana halitapotea. Ni mbegu iliyopandwa katika udongo mzuri, maana mioyo yao i wazi kupokea. Bwana Yesu, ijae neno lako na ipokee neno lako, maana neno lako ndio uzima wao. Mikononi mwako Bwana tunawakabidhi katika ibada yao Bwana, ukaonekane, kawafundishe katika uelewa wao Bwana, katika uelewa wa kitoto wakalipokee neno lako. Sante kwa walimu wazuri ambao Mungu anajitoa kwa huduma hii ya watoto, kaendelee kuwabariki, kutana na mahitaji yao Baba, baraka zako zikambatane nao, ibada yao Bwana ikawe baraka na manukato mbele zako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Amen. Basi Mungu awabariki watoto. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni wakati mzuri, karibu karibu kiongozi.
Hebu shika Biblia yako ili tuweze kusikia neno la Bwana. Haleluya.
Hebu maombi haya kwa njia ya wimbo huu. Hebu shika hiyo kii nisikie hapo. Sema na, sema na, sema na moyo wangu, sema na, sema na, sema na. Simama wakati tunataka Mungu aseme nasi kwa hili neno. Moyo wangu, sema Bwana, sema na, sema Yesu, sema Bwana, moyo wangu, sema na, sema na. Shika Biblia yako, fungua Waamuzi sura ya 6. Waamuzi sura ya 6. Sema na. Waamuzi sura ya 6. Huku tunaimba hivyo, Mungu aseme, sema Bwana, sema na, sema na moyo wangu. Siku ya leo sema na, sema na, sema na moyo wangu, sema na, sema na, sema na moyo wangu, sema Bwana, sema. Haya ni maombi ya muhimu sana. Sema Bwana, moyo wangu, naomba Yesu, sema Bwana, sema Bwana, sema Bwana, sema Bwana. Moyo wako ukisikia neno la Bwana hautabaki kuwa wa kawaida. Sema Bwana, sema Bwana, sema na moyo. Kila mmoja ashike Biblia sasa, ukiwa umefungua Waamuzi sura ile ya 6. Nitasoma mistari ya mwanzo, mstari wa kwanza, alafu nitaruka kwenda 11 mpaka 21. Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Mstari ule wa 7. Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midiani, Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta ninyi mkwee kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa. Nami naliwaokoa na mikono ya Wamisri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea. Nami niliwafukuza watoke mbele zenu, nami niliwapa ninyi nchi yao. Kisha niliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiiche miungu ya Waamori ambayo mwaketi katika nchi yao. Lakini hamkuitii sauti yangu. Mstari wa 11. Kisha malaika wa Bwana Akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, Je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie, nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. Basi Gideoni akaingia ndani, akaandaa mwanambuzi na mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akamletea hapo nje chini ya mwaloni, akampa. Naye malaika wa Bwana akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu uiweke juu ya mwamba huu, ukaumwage huu mchuzi. Akafanya hivyo. Ndipo malaika wa Bwana akanyosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake, akaigusa ile nyama na ile mikate, moto ukatoka mwambani ukaiteketeza ile nyama na mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake. Na Bwana alibariki neno hili. Ukiwa katika hali hiyo ya kwamba umeshasikia neno la Bwana, unaweza kuketi kwenye uwepo wa Mungu, na wakati huu tupate kutafakari haya maneno. Na kutoka kwenye maneno haya, ujumbe ambao nitahubiri au kufundisha ni shujaa mafichoni. Kama unaandika, andika shujaa mafichoni. Shujaa mafichoni au shujaa aliyejificha. Shujaa anayejificha, shujaa aliye mahali pa maficho, shujaa mafichoni. Tumeona taifa la Israel liko kwenye, hiki ni kitabu cha historia ya Israel. Tunafuatilia mwendelezo wa utimilifu wa agano la Mungu kwa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Wamekaa Misri kwa miaka 430. Wametoka kwa uongozi wa Mungu kumtumia Musa miaka 40 nyikani. Joshua anamalizia, wanaingia kwenye nchi ya ahadi. Joshua anapambana kuiteka miji yote ya nchi ya ahadi, falme 31 na miji yake yote anaiteka na kuwagawia wana wa Israeli. Alafu Joshua muda wake unaisha, anakufa. Wanakuja wazee waliokuwepo wa karibu naye enzi zake, wale waliokuwa vijana alafu wakawa wazee, wakaendeleza ule moto kwa muda. Baadaye taifa likaanza kuanguka na kusimama. Kitabu cha Waamuzi kinazungumzia habari za kuzinuka na kuanguka kwa taifa la Israeli kwa sababu ya dhambi. Na Mungu akawainua waamuzi wengi sana. Kulikuwa na mzunguko unaojirudia rudia. Wanatenda dhambi, wanaadhibiwa, wanatubu, wanakombolewa. Wanakosea, wanaadhibiwa, Wanajirekebisha, wanakombolewa. Yule mwamuzi akiwepo wanakaa vizuri kwa muda wa kutosha tu, alafu akishaondoka wanaanguka tena, wanaingia mikononi mwa adui, wanaadhibiwa, wanapata mateso, wanamlilia Mungu, wanatubu. Mungu anamuinua tena mwamuzi mwingine, anawaokoa, wanafurahi, maisha yanaendelea. Lakini kadiri walivyokuwa wanaendelea, hali ilikuwa inazidi kuwa mbaya kwa sababu uovu ulikuwa unaendelea. Sasa kipindi ambacho tuko hapa ni awamu ya tano ya hiyo mizunguko ya kuanguka, kutubu, kumlilia Mungu na Mungu kuja kuwanusuru. Mungu anaanza kumwita mwamuzi mwingine ambaye ni Gideoni. Sasa ni muhimu jambo hili ukalielewa, kwa sababu kutoka kwa Gideoni kuna mambo mazuri sana tunayojifunza hapa. Huyu kijana ambaye Biblia inamtaja kwamba ni mtoto wa, anatokana na kabila la Manase, na kipindi hicho ambacho sasa wana wa Israeli wameshakaa kwenye mateso miaka 7, wanateswa na ndugu zao wa Midiani. Midian ni watoto waliozaliwa na yule mke wa mwingine wa Ibrahimu. Mwanzo 25 utakuta hiyo habari. Baada ya Sara kufariki, Ibrahimu alioa mke mwingine anaitwa Ketura, akazaa watoto, mmoja aliyezaa anaitwa Midiani. Sasa Midiani wamekuwa taifa, wakawa watesi wa Israeli. Miaka 7 wamebanwa, maana kwa asili iko hivi, uovu unapelekea wanadamu kwenye mateso. Uovu lazima ulete mateso, hakuna option. Taifa linapoanguka kwenye dhambi ya kuabudu sanamu na mambo mabaya, dhuluma na uharibifu, mateso yanaingia. Hiyo ni kanuni. Na uponyaji unatokea pale ambapo Mungu mwenyewe anaamua kutuma msaada wake, hasa watu wa Mungu wanapomlilia Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa shujaa mafichoni. Kwa nini ujumbe huu unakuja kwa majira haya? Mungu anaona mashujaa wengi sana leo wananisikiliza injili hii ninayohubiri. Wengine wako hapa wamekaa, wengine watakuwa wanafuatilia baadaye kwenye mitandao, kwa sababu ujumbe huu utaenda kwao pia. Kuna watu ambao Mungu akikuangalia leo hakuoni kwa sura ambayo inaonekana, Mungu anaiona hatima yako. Sasa huyu kijana alikuwa yuko mafichoni kwa sababu Wamidiani walikuwa wanawatesa kiasi kwamba wananyang'anya mpaka vyakula vyao. Just imagine, huyo mtu alikuwa katika mazingira ambayo anapepeta ngano, anaificha ili Wamidiani wasije wakamwona. Yaani anaficha chakula, yaani chakula tu, chakula chenyewe kuipata sio rahisi, mazingira yalivyokuwa magumu. Kwa hiyo amekaa mahali anasaga ngano na anaificha ili Wamidiani wasije wakampokonya. Hali ya nchi ilikuwa mbaya, uchumi ulidorora kiasi kwamba hata kula tu ni kwa mahesabu, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya dhambi. Sasa kuna mambo kadhaa tunajifunza kutoka kwenye sehemu ya maandiko tuliyosoma. Jambo la kwanza ambalo tunaliona ni shujaa mafichoni. Ni kitu ambacho hakitarajiwi, shujaa kujificha wakati anatakiwa kujitokeza kwenye mapambano. Kuna mtu ananielewa vizuri eh? Ukisikia neno shujaa, kujificha sio jambo la kishujaa. Kujificha ni jambo la watu waoga. Kujificha ni mtu ambaye hajiamini. Sasa hapa tunamwona shujaa mafichoni. Utaona mstari wa 11 mpaka ule wa 12. Biblia inasema malaika anaenda pale anakaa, alafu anakuta pale kuna kijana huyu anapepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Alafu Mungu anapokuja, salamu ya kwanza anamwona aliyejificha. Hivi unadhani malaika wa Bwana kama angekuwa ndio wewe sasa, unamsalimiaje mtu wa namna hiyo? Habari za saizi, uliyejificha. Habari za saizi, ewe mwoga. Habari za saizi, wewe unayeogopa Wamidiani. Habari za muda huu, wewe unayetetemeka na kuogopa. Lakini nampenda Mungu huyu, Mungu wa ajabu.
Hawapagi watu majina kulingana na hali walizonazo sasa hivi. Huwa anawapa watu majina kulingana na kule anakowapeleka. Sasa malaika anakuja pale anasema, Bwana yu nawe, e shujaa. Sasa Gideoni kwake ni kitu cha ajabu kwamba no, mi niko mafichoni hapa, na namna anavyomwita malaika sivyo ambavyo angetarajia kuitwa. Angesema wewe Gideoni unayejificha mwoga, usiyeweza hata kukabiliana na Wamidiani, unaficha mpaka chakula chako. Hapana, anamwita kwa jina analostahili kuitwa. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi nakutia moyo katika jina la Yesu. Mimi sijajua mazingira unayopitia, labda majirani zako wanakuitaje, ila yuko Mungu ambaye ana jina lako sahihi, kwa sababu akikuona leo haoni ulivyo, anaona utakavyokuwa baadaye. Na Mungu anaitaga watu kulingana na vile watakavyokuwa baadaye. Na mimi naamini habari hizi ukizifuatilia kwenye Biblia utaona jinsi ambavyo huyu aliyekuwa mafichoni malaika alivyomwita vile ndivyo alivyokuwa. Gideon akawa mtenda mambo makuu kwa sababu alipewa jina kulingana na vile anavyotakiwa kuwa. Shujaa mafichoni. Sasa haya maficho ni zaidi ya kwamba yuko mahali ambapo asionekane, lakini pia ni kwamba ameficha na uwezo wake wa kuweza kusababisha badiliko kwenye mazingira yaliyoko pale. Kwa hiyo amejificha kimwili, lakini pia ameficha na uwezo wake wa kiutendaji. Yuko pale amenyong'onyea, hajitambui, sio mtu wa kuongea chochote, maana anajiona hafai kwa lolote. Shujaa mafichoni. Lakini Mungu anamtokea kule kule mafichoni, kwa sababu mbele za Mungu, kama Mungu anakusudi na wewe, hautaweza kujificha mahali popote. Yeye anakufuata ulipojificha, na akikukuta pale sio kwa ajili ya kukuhukumu, anataka kuinue ukae kwenye nafasi yako ili akutumie vile anavyopenda yeye. Shangilia mbele za Bwana kama unaamini Mungu anakusudi na maisha yako. Unaweza kujiona wewe katika sura ya Gideon kwa wakati huu uliopo sasa hivi, na ukadhani huna mchango wowote unaweza kuleta katika maisha, katika kizazi chako. Lakini nikuambie hivi, Mungu ndiye mwenye kauli kuhusu wewe uwe nani na ufike wapi na kiwango gani cha maisha. Mungu anajua utafika. Kama unaamini, weka mkazo hapo. Usiwe mtu unayesikiliza kutokana na watu wanavyosema. Msikie Mungu, ndiye mwenye utambulisho wako sahihi katika jina la Yesu. Israeli yote pale walimlilia Mungu, wameomba, wamesema Mungu tuokoe, Wamidiani wametuonea, lakini hakuweza kutokea hata mmoja angesimama pale akamwambia Gideoni eti ndio shujaa. Mtu ambaye ametoka kwenye familia maskini na yeye ni wa mwisho kwenye hiyo familia, hana CV yoyote, hakuna mtu angemwita kwa jina la kuitwa shujaa. Lakini Mungu wa mbingu na nchi ndiye aliyemjua Gideoni halisi, tofauti na watu walivyomwona Gideoni alivyo wakati ule. Inawezekana umejificha mpaka unadhani hautafanya jambo lolote kwenye maisha yako. Embu inuka ndani yako, wewe ni shujaa katika jina la Bwana. Inuka ndani yako, Mungu atakutumia vile vile alivyokusudia kwenye maisha yako, na hakuna kitu kitakachokuzuia. Jina la Bwana libarikiwe. Shujaa mafichoni. Katika suala hili la shujaa mafichoni, tunaona jambo la pili ni hilo kwamba Mungu haangalii kama wanadamu. Yeye anaangalia vile utakavyokuwa baadaye kuliko ulivyo sasa hivi. Mungu anaangalia utakavyokuwa, na huo ndio msimamo wake. Sasa ni wewe tu utaweza kuleta, utakwamisha mambo kama utakataa kuwa vile utakavyokuwa sawa sawa na neema ya Mungu. Lakini Mungu kwa asili yuko hivyo, huwa anatangaza mwisho mwanzoni, na akikwambia mwisho kutoka mwanzo, huu mchakato wa hapa katikati, changamoto utakazokutana nazo kwenye safari ya kwenda kule alikokuambia isikupe shida. Kumbuka Mungu amesemaje.
Mungu anamwona huyu kijana sivyo kama alivyo, anamwona vile atakavyokuwa baadaye kuliko alivyo sasa hivi. Lakini sisi wanadamu huwa tunajiangalia sasa hivi niko kwenye hali gani? Unapiga hesabu zako, hivi mimi nina nani? Nini, nani atakayenisemea pale? Nani ni ndugu yangu kwenye nafasi fulani, labda ya cheo mahali fulani, kwamba angeweza kunisemea? Nataka nikuambie, ukiwa na huyu Mungu wa kweli hauhitaji referees. Wakiwepo Bwana ashukuzwe, lakini sio wa kuabudiwa. Wa kuabudiwa ni Mungu mmoja peke yake, kwa sababu yeye anaweza kukuinulia mtu yeyote na akakushika mkono kama kuna sababu ya kushikwa mkono. Mungu huangalia utakavyokuwa baadaye, sivyo ulivyo sasa hivi. Naomba haya maneno leo uyaweke vizuri moyoni mwako. Sasa watu wengi wanapata shida kwa sababu hata watu unaokutana nao usiwachukulie kawaida tu. Unaweza kumuona tu kijana yupo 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 tu yupo yupo, kumbe Mungu anamwita kwa vile atakavyokuwa baadaye. Wewe unamdharau leo kwa vile alivyo sasa hivi, na ukaona hafai kwa lolote, hafai. Wewe unaweka kipimo gani mpaka unasema hafai? Usiruhusu dunia ikuamulie kwamba wewe ni nani. Mungu aliyekuumba ndiye anayekujua vizuri. Anamwita shujaa, alafu anamwambia neno la ajabu sana, Bwana yu nawe, e shujaa. Gideon hakuhisi kama Mungu yuko pamoja naye. Alidhani yuko peke yake anajificha. Kumbe Mungu yuko pamoja naye. Kumbe Mungu anaona mapito alionayo. Kumbe Mungu anaona shida za Israeli. Kilio cha wengi ambacho wamemlilia Mungu kimeshasikika. Jambo la pili hilo. Jambo la kwanza katika shujaa kuwa mafichoni, usikubali kuishia mafichoni. Mungu akiamua kukutoa pale, uwe tayari, mambo makubwa yanaweza katokea kwenye maisha yako. Jambo la tatu, wito wa kudhihirisha ushujaa. Mungu alichokifanya hapa ni kumwambia Gideon, ni zamu yako kudhihirisha ushujaa ambao hata wewe mwenyewe hukuujua, ila Mungu ndo anaujua. Sio zamu ya kujificha. Utaona pale mstari wa 14, akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Huo ni wito wa kudhihirisha ushujaa. Mungu anamwambia enenda kwa uwezo wako huu. Ili kutenda makuu huhitaji kuazima uwezo, maana uwezo unaotakiwa mwisho wa siku sio wa kwako. Yaani kwamba una uwezo mkubwa au mdogo, Mungu haangalii Mungu anataka kwamba ifike mahali na wewe uwe unakiri, si kwa uweza wangu wala kwa nguvu zangu, bali kwa Roho wa Bwana. Kwa hiyo haijalishi kwamba alivyomkuta hivi yuko kwenye uwezo gani. Maana shida ya huyu shujaa ni kwamba alikuwa ana udhuru kwamba mimi, anajiona hafai kabisa. Lakini Mungu analeta wito wa kudhihirisha ushujaa wa Gideon. Na anamwambia enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe. Lakini jambo la msingi, mimi ndo ninakutuma, Mungu anasema. Na alishamwambia Bwana yu pamoja nao, mimi ndo nakutuma, enenda kwa uwezo wako huu. Sasa kwenye Biblia tunakutana na watu ambao wametenda mambo makuu, lakini kwa macho ya binadamu walikuwa hawana qualification kabisa, hawafai kwa lolote. Mmoja ambaye unaweza kufahamu vizuri habari zake kwa urahisi, Mfalme Daudi. Wakati mchakato wa kumpata mfalme ulivyokuwa unafanyika, Samuel akatumwa na Mungu kwenda kule Bethlehem, kwenye kijiji ambacho mzee Yese na watoto wake ndio wanaishi. Yule mzee ana vijana 8, 7 wanapatikana. Wakati aliposikia mgeni anakuja, wale 7 ambao yeye alijua ndio watu presentable, yani hata mbele za mgeni akija unafurahi kwamba nina watoto bwana, watoto wako smart, watanashati.
Yaani hawataniangusha. Mzee akasema hawataniangusha mbele ya Samueli hawa. Kawaleta pale Eliabu, sijui nani, wengine warefu, wengine nini, wale vijana wametulia pale. Yaani wale wa mjini mjini, unajua kule kwenye kuchunga chunga makondoo hawatakii kule. Kwenye kuchunga kondoo, sio makondoo. Amen. Sasa kule yuko kijana huyu Daudi anachunga zake ng'ombe, mtoto wa nani, ambaye kwa sura ya mtazamo wa mzee Yese hakuwa na sababu ya kulazimika kumleta ili asalimiane hata na mgeni, kwa sababu haoni huyu ataleta vurugu tu hapo. Akamwacha kule. Sasa mchakato ukaanza. Anakuja wa kwanza, anafika, Mungu anamwambia sioni mfalme hapa, huyu sio mfalme, apite zake tu. Anarudi kijana, anatembea kabisa na wale vijana mle, hebu njoo wewe Eliabu, njoo basi uigize mfano wa Eliabu. Unafikiria Eliabu anatembeaje? Maana alikuwa ni mrefu yule kwanza, amekuja kuja mrefu kama hivi wewe mwenyewe. Alafu sasa amekuja Samueli ndio huyo. Anambia sio mfalme. Hivyo hivyo usije hata huko. Yaani si hakuna ufalme. Unageuza sasa unarudi zako. Wewe unaondokaje sasa mzee? Yaani tembea yako ile. Unaona hiyo? Yaani basi bwana. Kazingua. Kazingua nabii. Rudi kakae. Anakuja mwingine Elishama, njoo hapa. Elishama njoo. Harusi ilikuwa mwezi wa 9 ile. Unamwonaje? Huyu si ndo mfalme mwenyewe? Anavyokuja hivi, Samuel anamcheka sasa. Ah, hapana. Huyu siye. Unaporudi sasa. Ah, mambo gani haya bwana, mambo gani? Haijalishi hata kama Mungu wangu atanitokea hivi. Anakuja tena mwingine. Wakaisha wote. Sasa wakati wa mwisho pale, nashukuru kwa ushirikiano. Wameisha sasa. Kwa mtazamo wa Yese wameisha wote wanaotakiwa kuja mbele za Samuel, ili yumkini Bwana atajitwalia mfalme. Samuel akauliza, hivi hawa ndio watoto wako wote? Akasema, kuna mmoja ambaye yuko machungani kule. Sasa kitu cha ajabu, akasema kamlete, hatutakaa mpaka aje huyo. Kuna wakati kwenye maisha unadhani umekuwa wa mwisho, kumbe ndo umeachiwa mambo mazuri. Usijione kwamba eti wa mwisho mwisho, kumbe ndo kwamba umeonewa. Hujaonewa. Bwana alikuwa anakuandalia fursa ya kuinuliwa bila mashindano yoyote. Haleluya! Anapokuja Daudi hakuna tena mashindano, kwa sababu yeye ndio wa mwisho, na yeye ndio aliyekosa sifa kuliko wote, na yeye ndio hata nguo alizovaa zinafanania kule alikotoka kwenye kuchunga kondoo. Amekuja, Bwana anamwambia, ninamwona mfalme kwa huyu ambaye anaonekana ovyo ovyo leo. Namwona mfalme kwa huyu ambaye baba yake akimwangalia haoni kama kuna sura yoyote nzuri. Namwona mfalme kwa huyu ambaye alionekana hafai yuko kule. Namwona mfalme. Akamiminia mafuta mbele ya kaka zake. Sasa hao kaka zake sio kwamba hawana mambo mengine ya kufanya, wana mambo mengine ya kufanya, lakini kwa suala la mfalme wa Israeli aliyetakiwa ni yule pale ambaye kwa mtazamo wa Yese hakustahili kabisa. Safari imeendelea. Daudi anaishi. Kuna siku anajikuta anapelekea kaka zake hata kwenye vita vile hakupaswa kwenda, maana hana uzoefu wa kivita. Sauli wakakutana na vita dhidi ya Filisti na Israeli. Yuko Goliati pale anatukana majeshi ya watu wa Mungu siku 40 mchana na usiku. Anawapa dozi ya matusi ya asubuhi, jioni. Wote wametuna pale, na vijana wa Yese wale wenye uzoefu wa kivita wako pale. Sauli mwenyewe mpiganaji miaka yote yuko pale, ana silaha zote, mpaka ana mtu wa kumbebea silaha zake, lakini hakuna mtu aliyetokea kumkabili Goliati. Alafu anakuja Daudi ambaye ni wa mwisho mwisho hivyo hivyo, anawakuja kuwatazama kaka zake. Anasikia kwa bahati mbaya Goliati anafanya makosa, akatukana majeshi ya Mungu. Daudi akiwa anasikia, ambaye kwa wakati huo Mungu alishamfundisha vita kule akipigana na simba na dubu, lakini ukimwona kwa nje huoni kama ana kitu cha maana sana. Daudi alipotaka kujitokeza ili aweze kumshambulia yule Goliati, unakumbuka Sauli akamwambia, wewe ni kijana tu, Huwezi kupigana na huyu mwenye uzoefu wa miaka mingi. Lakini kama alipong'ang'ana sana, basi kwa kuwa umeng'ang'ana sana, chukua mavazi yangu haya ya kifalme, ili angalau umtishie tishie kwa mavazi makubwa makubwa, na silaha zangu nenda nazo ili umtishie tishie. Daudi akasema, siendi kwa silaha za mtu, ninaenda kwa uwezo wangu huu nilionao. Siendi kwa silaha za kuazima, siendi kwa mavazi ya kuazima, naenda na jina la Bwana ambaye anaweza kumtumia yeyote bila kujali ana nini, ili mradi Bwana yuko pamoja nami. Akasema, mimi namkabili Goliati kwa silaha hizo hizo dhaifu ambazo ninyi hamzioni kama zina nguvu. Akasema, akajaribisha kwa heshima ya Sauli, akaona sijavijaribu hivi vitanisumbua bure. Ndio kinachotokea hapa. Mungu anamwambia Gideoni, enenda kwa uwezo wako huu. Enenda kwa uwezo wako huu. Huhitaji kuazima popote uwezo. Uwezo unatoka mbinguni. Bwana akishuka anakutumia wewe ambaye unajiona mnyonge, kwa nguvu ambayo ataachilia kwako utatenda makuu katika nchi ya walio hai. Kwa jina la Yesu, shangilie Bwana ikiwa unaamini Mungu anaweza akakutumia ukatenda makuu katika ulimwengu huu. Shujaa anadhihirishwa. Mungu anatoa wito kwa kila mmoja. Usiufiche ushujaa wako. Ni muda wa kuinuka, ni muda wa kusema hivi, nimeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, nimeumbwa kwa kusudi la Bwana, sijaja duniani kusindikiza watu, ninaweza kutenda mambo makuu. Ni muda wa vijana kuinuka, ni muda wa wamama kuinuka, ni muda wa wazee kuinuka. Hata kama unafikiri umechelewa, hakuna kuchelewa katika ufalme wa Bwana. Ni muda wa kusema hivi, sijaja duniani kupoteza muda. Kusudi la Bwana ambalo Mungu amekuitia tangu mwanzo likatimie kwenye maisha yako kuanzia sasa na kuendelea. Huyo shujaa aliye ndani yako adhihirike sasa katika jina la Yesu. Huyo shujaa ambaye amefichwa na mtazamo wa ukoo wako, sasa Mungu anamfichua katika jina la Yesu. Huyo shujaa ambaye amefichwa na mapito ulionayo na majaribu uliyoyapitia, hata na jinsi ulivyoshindwa shinda na majaribu huko zamani, Mungu amekuja kwa neema yake, anataka kumfichua huyo shujaa atende makuu. Majira yamewadia, Bwana amekujilia. Inuka ndani yako, kubali useme hivi, ni saa ya kudhihirisha ushujaa ulioko ndani. Sio muda wa kujificha, ni muda wa kutokea, ni muda wa kusema hivi, kwa uwezo wa Bwana nitatenda makuu, kwa msaada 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 wa Bwana hata kama dunia imenidharau, kwa msaada wa Bwana nitatenda makuu. Ukiwa na msimamo wa staili hiyo, utaanza kutenda mambo makuu kwenye maisha yako. Wewe ni shujaa. Wewe sio kukaa mafichoni. Wewe ni wa kudhihirika. Wewe una uwezo mwingi ndani yako. Wewe unaweza kutenda mambo makuu kwa msaada wa Bwana. Ngoja nisome hilo andiko. Umewahi kusikia Biblia inasema kwa msaada wa Bwana tutatenda makuu. Kwa msaada wa Bwana. Hebu sema, kwa msaada wa Bwana nitatenda makuu. Kwa msaada wa Bwana, kabla mwaka huu haujaisha, nitatenda makuu. Kwa msaada wa Bwana nitatenda makuu. Kwa msaada wa Bwana nitatenda makuu. Biblia inasema katika Zaburi, katika Zaburi, katika Zaburi, maneno haya yamejirudia rudia mara nyingi sana. Yamejirudia, kwa msaada wa Bwana, kwa msaada wa Bwana, kwa msaada wa Bwana nitatenda makuu. Kwa msaada wa Bwana nitalisifu jina la Bwana. Zaburi ile ya 56 mstari wa 10. Zaburi ya 56 mstari wa 10. Kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lake. Kwa msaada wa Bwana nitalisifu neno lake. Kwa msaada wa Bwana. Kuna namna Mungu anaachilia msaada wake katika maisha yako, ukatende mambo ambayo kibinadamu ungeishia hapa. Wewe unajipima eti unasema, unajua watu waliomalizaga diploma huwa maisha yao yanaishiaga hapa. Unajua watu wenye vyeti wanaishiaga hapa. Unajua watu wenye degree moja maisha yao ni size hii.
Unajua watu wenye degree 2 maisha yao huwa ni size hii. Unajua watu wenye degree 3 na kuendelea maisha yao ni size hii. Kwenye huu ufalme wa Mungu hatuhesabu madigrii, tunahesabu uwepo wa Bwana. Katika ufalme wa Mungu, hata kama duniani kuna mahali ulikosa privilege kwa sababu yoyote ile, lakini Bwana akiwa pamoja nawe, yule Mungu anakutoa kutoka katika mavumbi, anakuketisha pamoja na wakuu. Anakutoa mahali pa uonevu, anakuketisha pamoja na wakuu. Atatenda makuu kwenye maisha yako. Haleluya. Usijipimie ukasema unajua mimi nina certificate. Mimi nina certificate, kwa hiyo maisha yangu siwezi kupiga hatua. Nani amekuambia hivi? Nani amekuambia? Hakuna shida kama una degree ngapi, haiweki leti tofauti. Kikubwa, je, Bwana yuko pamoja nawe? Je, Bwana yuko pamoja nawe? Sijui kama naongea na watu ambao wako tayari kutenda makuu katika kizazi hiki. Sijui kama na watu naongea nao ambao wanataka kuinua ushujaa ulioko ndani yao, ambao miaka mingi umefichwa kwa sababu kuna maneno mabaya uliambiwa ukiwa mtoto, uliambiwa haiwezekani. Na wewe ukasema haiwezekani, ukakubaliana haiwezekani. Sisi kwetu haijawezekana, hatujawahi kuona rubani hata mmoja. Na wewe umekubali ukasema hakuna rubani hapa, kwa sababu ada yenyewe kubwa, ada milioni 100 utatoa wapi? Na kuambia hivi, kama Bwana alitaka uwe rubani, utakuwa rubani kwa uwezo wa Bwana, na milango iko mingi ataifungua. Inua huyo shujaa aliyejificha ndani yako katika jina la Yesu. Wewe mkurugenzi, wewe nani, kile ambacho kiko ndani, zile ndoto ambazo ulikuwa nazo, kuna wakati ukajisikia nguvu ya Mungu ndani yako, lakini maisha yalivyoendelea, umerudi nyuma taratibu, umeendelea kurudi nyuma taratibu, umeendelea kujipunguza taratibu, umeendelea kujipunja taratibu, umeendelea kusema mimi natosha, umeendelea kusema basi Bwana, umeendelea kusema sina tena njia, umeendelea ulivyoona matokeo yametoka, basi Bwana, basi Bwana. Usiyapime maisha yako kwa staili hiyo, yapeleke msalabani kwa Bwana, msalabani pa Mwokozi. Hapo mema yameachiliwa. Yuko Mungu ambaye ana njia, yuko Mungu ambaye ana njia. Ikiwa katika safari yako ya kudhihirisha huo ushujaa elimu inahitajika, yeye ana njia ya kupenyeza ukapata hiyo elimu. Ana uwezo, hajawahi kushindwa katika jina la Yesu. Hajawahi kushindwa, na ana vyombo vingi duniani ambavyo angeweza kuvitumia. Kuna mtu ananielewa vizuri hapa? Kama ulikuwa umejidharau kiasi kwamba ukadhani wewe ni wa kujificha tu, leo Bwana amesema, Bwana yu nawe, e shujaa. Inuka e shujaa. Shujaa, anza kufanya mazoezi ya kutenda mambo makuu. Shujaa ni mtu anayetenda mambo makuu. Shujaa ni mtu ambaye Mungu amekusudia, na hilo neno kama limetoka kwa Bwana, huo ushujaa ni wa kumtukuza Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tumefika jambo la ngapi? La tatu, wito wa kudhihirisha ushujaa. Na mimi natoa wito kwa neno la Bwana, wewe usijifanye mnyonge tena. Hata kama watu wamekudharau, ukirudi kwenye chumba chako pale, jiangalie kwenye kioo. Yale ambayo Mungu anakuambia moyoni yadhihirike, sio muda wa kujificha. Uwe jasiri, uwe hodari, uwe mtu ambaye uko tayari kupambana katika ulimwengu huu. Utavuka kwa jina la Bwana. Haleluya. Wewe ndio umebeba ufunguo wa kubadilisha maisha yako. Ukiamua kujiloki, umejiloki mwenyewe humo ndani. Ukiamua kuunlock, unachomoka mwenyewe kwa jina la Yesu. Na Mungu yupo, anatenda kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Naongea na mashujaa. Kuna shujaa yuko hapa ananielewa. Kuna mtu ananiona kwamba kesho yake imeng'aa sana kuliko leo yake. Kuna mtu anaona kwamba zile dharau za mtaani kuna siku zinabadilika, tutaanza kuheshimiana mjini hapa kwa jina la Bwana. Sio kama kuna mtu anaelewa kwamba Mungu ameshuka ili kuinua wale ambao hawajatarajiwa katika jina la Yesu. Na iwe kwako hivyo, na iwe kwako hivyo. Neema ya Bwana iliyoachiliwa ikufikie na wewe kwenye hayo maficho. Inuka, wewe sio wa kujificha, wewe ni wa kudhihirisha ushujaa wako katika Bwana. Jambo la nne, shujaa anayejidharau. Hili ni janga la wengi, hili ni janga la wote, na ninaomba tutafanya maombi maalum, maombi maalum ya kujinasua kutoka kwenye janga hili la kujidharau. Angalia mstari ule wa 5.
Anasema mstari ule wa sio wa 15. Akamwambia, "Ee Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani?" How? Anauliza swali, how? Kwa jinsi gani? Yaani naanzia wapi? Nina nini kwanza? Kwa namna gani? Maana Mungu anamwambia ukawaokoe Israeli. Na ukumbuke Israeli wamemlilia Mungu kwa miaka 7. Prayer item, tuokoe na mkono wa Midiani. Tusamehe, tumekukosea. Tuokoe na mkono wa Midiani. Mungu anamtafuta mtu atakayebeba majibu ya wale waliokuwa wanamlilia Mungu. Na Gideoni mwenyewe akiwemo. Maana kwenye hayo maombi sio kwamba naye hayumo, maana ni Mwisraeli, naye anaomba Mungu, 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 kila mtu anaomba kwa staili yake. Wakamlilia Mungu. Mungu anataka kumwinua mtu anayebeba majibu ya watu wengi. Alafu yeye anasema hivi, Mungu, nitawaokoa kwa namna gani? Maana yake ni hivi, hayo majibu ambayo sasa ndio umeyaleta, eti mimi ndo niyabebe hayo majibu, nitawezaje? Mstari wa 15. Tazama, tazama. Kuna watu huwa wanapenda kumwambia Mungu tazama, yaani kama vile Mungu haoni. Mungu hahitaji kumwambia tazama, anakujua kuliko unavyojijua mwenyewe. Tazama mimi ni nani? Mstari wa 15, fuatilia pale. Mimi, anasema tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase. Hiyo ndio CV alionayo. Jamaa, ukoo maskini kuliko koo zote katika kabila la Manase. Ni ukoo ambao Gideoni anatokea. Sasa anamwambia nitawaokoa kwa namna gani? Alitarajia pengine Mungu akachague ukoo wa Yuda ambao angalau unaonekana una unafuu, na atafute the best family, ukoo bora pale ambao, na katika huo ukoo amchague mtu fulani ambaye kwa wanadamu anaonekana yuko na sifa nyingi sana. Mungu haangalii kama wanadamu waangalia. Anasema na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Yaani pamoja na kwamba Mungu alishamwambia shujaa, Bwana yu nawe, maneno ya Gideoni bado anahangaika. Unajua hapa ibadani si umejiona shujaa shujaa hivi? Tutajua kama hiyo hali unayo kesho Jumatatu asubuhi. Mimi nakuombea huu shujaa ambao unaupokea saa hii tunavyosikia neno, usiutupe. Biblia inasema msiutupe ujasiri wenu. Ujasiri wenu una maana kubwa sana. Sasa alishaambiwa shujaa, lakini yeye bado anajidharau. Mimi natoka kwenye jamaa iliyo maskini sana katika Manase, na kwenye hilo kundi la walio maskini sana katika Manase, mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Kwa hiyo wa mwisho katika wenye hali mbaya. Kwa hiyo mtu mwenye hali mbaya kuliko wote ndiye Gideon. Na ndio Mungu anamchukua huyo huyo ili awadhihirishie wanadamu kwamba mikononi mwa Bwana chombo chochote anachokichagua Mungu kitakuwa chombo cha utukufu. Mtu yeyote anayemchagua Mungu atabeba utukufu wa Bwana, haijalishi kwa sasa yuko kwenye hali gani. Shujaa anajidharau. Mara ngapi tumejidharau kwenye maisha yetu? Unapiga hesabu unasema, ah, basi bwana, mimi sistahili. Yaani kuna saa pia, yani mpaka unajiondoa kwenye orodha unasema, hivi hivi. Kwa mfano hapa tukikwambia hebu jiwekee max, unajiwekea asilimia ngapi? Yaani hebu tuseme tu kwamba wewe hapa kanisani kwa jinsi unavyojitoa kwa kazi ya Mungu na juhudi zako zote, tunaomba ujiandikie max yako hapa.
Mwingine anaandika 10, mwingine anaandika 2, mwingine anaandika 3. Maana anajiona hivi hivi, mimi nina mchango gani? Sasa ukishajiandikia 2, watu wengine watakuandikia negative. Wewe ndio wa kwanza kusema hivi, ninafanya kadri iweze, I'm doing my best, ninajitahidi kadri niwezavyo. Kwa hiyo hali nilionayo kwangu, mimi kwangu ni 95%. Lakini kwa asili wanadamu hujidharau. Anamwambia imbisha solo, mimi ni nani? Hebu yo utuandalie neno la kuhubiri kwenye ibada ya Jumatatu alfajiri. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Naanzia wapi? Naanzia wapi? Nawezaje? Nimesomea wapi? Hiyo hali ya kujikataa, kujirudisha nyuma, kujiona hufai, kujiona huwezi, kujiona, sio unyenyekevu. Huo sio unyenyekevu. Hiyo ni hali ya kung'ang'ana kubaki mafichoni. Anza kujikubali mwenyewe kwa jina la Yesu. Anza kujikubali mwenyewe wewe kwanza. Na ukishajikubali watu watakukubali pia. Anza kujithamini wewe kwanza, ujipende wewe. Na ukijipenda utapendeza. Ukipendeza utapendwa. Kibali cha Mungu kitakuja juu yako, lakini ukijikataa utakataliwa. Utakosa kibali, utazidi kukataliwa. Kila anayekuona anasema huyu hafai. Alafu utaanza kusema mchungaji, nahitaji maombi. Kuna roho ya kukataliwa. Hamna roho ya kukataliwa. Kuna mtazamo wa kujikataa kwanza unaozaa mtazamo wa wengine kukukataa. Jikubali. Hebu sema najikubali mimi. Mimi najikubali. Hebu jiangalia vizuri hapo ulipo. Alafu sema mimi nimependeza leo. Kwani wakati unachagua hizo nguo nani alikuambia uchague leo? Kwa nini uje huku ndo unasubiri unasema jamani ibada nzima yani tumetoka, yani hakuna hata mtu ameniambia nimependeza. Jamani nimepambana saluni mpaka saa 8 usiku. Nimerudi hapa kila mtu anapita kama vile anioni. Kwani wewe wakati unapambana kule nani alikuagiza? Wa kwanza kujikubali ni wewe mwenyewe. Wewe ndio umeona umemechisha, inatosha hiyo umemechisha. Sema amen. Unajikubali pale, alafu wengine watafuatia, watake wasitake, hata wasipotaka bado wewe umetaka na mambo yataenda kwa sababu Mungu wako ametaka iwe hivyo, katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Unaweza ukatenda makuu hata katika hali hiyo. Hivi ghafla ukakuta leo umeitwa kwenye ofisi ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, unafanyaje? Mimi ni nani bwana? Kiingereza chenyewe cha kuungaunga. Mimi nani bwana? Hapana, sema mimi ni mtumishi wa Bwana, nina utukufu wa Mungu. Jikubali, nenda na uwezo wako huo. Usiwe kama huyu anayesema mimi ni nani? Angalia maisha yangu ni sawa, ni sawa, hali ulionayo pengine ni kweli kabisa ni dhaifu, lakini je, Mungu anasemaje kwa habari yako? Mungu anachokisema ndio jambo la maana kuliko vyote. Mungu anachozungumza jambo ndio jambo la kushikilia hilo, kwa sababu Mungu anakuona kesho yako, sio leo tu. Mwangalie jirani yako, alafu muulize unanionaje wewe? Mwambie acha dharau, tuheshimiane kwa sababu Mungu ana kusudi na maisha yangu. Safari hii Mungu hajamalizana na mimi. Mahali anakonipeleka naiona kesho iliyo bora zaidi kwa jina la Bwana. Naiona kesho iliyo bora zaidi. Naiona kesho ambayo imejaa utukufu wa Mungu. Hauhitaji maamuzi ya wengine ili usimame imara kwenye maisha yako. Unahitaji maamuzi ya aliyekuumba. Huyo ndiye anayekufikisha mbali wewe. Simama imara katika kusudi la Bwana. Jambo la tano, ushujaa una mazingira yake rafiki ni uwepo wa Bwana. Ushujaa uweponi mwa Bwana. Nataka hili jambo ulizingatie sana kwenye maisha yako. Nataka hili jambo ulizingatie sana kwenye maisha yako. Tunza uwepo wa Bwana. Kaa vizuri na Mungu. Kaa vizuri na Mungu. Usikubali kukaa mbali na Mungu. Mazingira ya wewe kuwa the best, Wewe bora utatokea kwenye uwepo wa Bwana na sio nje ya hapo. Ndio maana mimi ninashangaa kuona Mkristo mvivu maombini. Mkristo mvivu maombini, alafu anataka mambo yake yanyooke hivi, lakini kumtafuta Mungu mvivu. Mahali pa kudhihirisha ile full potential yako ni uweponi mwa Bwana. Kaa vizuri na Mungu, atakupeleka popote anapotaka uende kwa jina la Yesu. Yusufu, mmoja kati ya mfano, kijana ambaye hatuoni kama ana jambo lolote la kumfanya eti awe kiongozi wa kitaifa kwenye nchi za watu kule Misri. Amefukuzwa nyumbani kwao, aliyeuzwa na kaka zake, ambaye nyumbani baba alishapewa taarifa mtoto ameraruliwa na simba au mnyama mkali. Mzee ameomboleza mpaka amefika ukomo, akasema nitamlilia mpaka siku naenda kaburini. Matumaini yalishapotea kule nyumbani. Wenye hila wanajua walichomfanyia, ila mzee asiye na hila anajua mwanangu ameuawa na mnyama mkali. Vazi lake naliona, kaliweka kalitundika pale. Kumbe wamemuuza, anaibukia nchi za watu Misri kule. Kumbuka alitupwa kule nyikani, hata lugha ya Misri hajui. Kwa hiyo hata kule Misri alivyofika, kwamba eti atafute ma connection hakuna, maana yeye sio Misri na ni kijana mdogo tu, hana mahali popote pa kutambulisho, hata barua ya kumtaja kwamba mpokee huyu ni kijana wangu, ana tabia njema. Hakuna maelezo ya namna hiyo. Potifa anachokijua, nililipa, nimenunua mtu afanye kazi nyumbani kwangu, anatakiwa atumikishwe, anavalishwa vazi la utumwa, utumwa ambao hata akisema narudi kwao njia hajui. Unadhani katika mazingira hayo huyo si ndio mtu wa mwisho kabisa kufeli duniani? Yaani ndio mtu wa mwisho ambaye atakuwa na maisha mabaya sana kuliko unavyofikiri. Nampenda huyu Mungu ambaye tunamwabudu wapendwa. Nampenda huyu Mungu ambaye unamwabudu wewe katika jina la Yesu. Nampenda na umpende sana huyu Mungu, kwa sababu huyu Mungu huwa anabadilisha historia ya wanadamu. Alipofika pale Misri kwa Potifa, angalia Mwanzo 39 mstari wa 2. Bwana akawa pamoja naye, Bwana akawa pamoja naye, naye akastawi. Mungu akiwa pamoja nawe mahali ambapo huna utambulisho wa kibinadamu, yeye mwenyewe atakutambulisha. Na Mungu akikutambulisha, ule utambulisho ni wa milele, wala hakuna mtu atakayeufuta. Haleluya! Utambulisho wa Mungu unadumu. Soma hapo 39 Mwanzo. Naye Yusufu akiwa kwenye nchi za watu, amevaa mavazi ya mtu aliyefedheheshwa na ndugu zake. Mtazamo wenyewe umejaa mawazo ya huzuni, kwa sababu ndugu wamemtelekeza. Walitishia kumuua wakashindwa, wakaishia kumuuza. Bwana akawa pamoja naye, naye akafanya nini? Akastawi, akastawi, akaanza kustawi kwenye uwepo wa Mungu, akaanza kung'aa uweponi mwa Mungu, akaanza kuwa bora kuliko alivyoletwa Misri, akaanza kung'arishwa na Bwana, akaanza kupewa kibali ambacho asingepata popote, akaanza kuonekana mtu wa maana kuliko vijana wa Potifa, akaanza kuonekana sio mtu wa kawaida, anastawi, lakini Bwana akawa pamoja naye. Hebu mshike Bwana sawa sawa. Acha kuishi maisha ya kona kona inapofika suala la uchaji na kumpenda Mungu kwenye maisha yako. Kaa vizuri na Bwana. Bwana awe pamoja nawe. Bwana akiwa pamoja nawe mahali popote utakapokuwa, maisha yako yatakuwa salama katika jina la Yesu. Bwana akawa pamoja naye, naye akastawi, akafanikiwa. Yeyote ambaye Bwana yuko pamoja naye, haijalishi mazingira aliyopo, atastawi tu. Kwa hiyo mahali sahihi pa kudhihirisha ushujaa. Napozungumzia ushujaa hapa, siongelei suala la kijeshi tu. Nazungumzia suala la potential ulionayo ambayo Mungu ameiweka ndani yako.
Mahali pako ambapo Mungu alijua kwamba hilo ndo eneo lako la kumtukuza Mungu katika ulimwengu huu. Mungu alikukusudia wewe usiishie kwenye viwango vya kupimiwa na jirani, ndugu, wazazi, nini. Wewe umetoka mbinguni na Mungu anakujua vizuri. Mahali sahihi pa kudhihirisha ushujaa wako ni uweponi mwa Bwana. Kaa vizuri na Mungu. Biblia inasema yule Misri akaona Bwana yuko pamoja naye. Uwepo wa Mungu ukiwa juu yako hautajificha. Hata waabudu sanamu watajua. Yule Misri hakumjua Mungu wa kweli, lakini akasema Bwana, yule akaona Bwana yuko pamoja naye. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kati ya mambo ya msingi ya kutafuta kwenye ufalme, kaa vizuri na Mungu, ishi maisha ya kutafuta uwepo wa Bwana bila kuchoka. Kuna mtu amenisikia? Hapo ndipo mahali ustawi wako ulipo. Ni mithili ya mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, utastawi. Ukikaa mbali na Mungu utanyauka, ukikaa karibu na Mungu utastawi. Haleluya! Na kuombea ustawi katika jina la Yesu, na kuombea ukae uweponi mwa Bwana katika jina la Yesu. Bwana hakumwambia Gideoni shujaa tu, alianza na Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Kutoka hapo ndio unafaa kuitwa shujaa, maana Mungu ndiye anayekusababishia huo ushujaa uweze kuonekana. Wakati unahitimisha, hukutia moyo mtu wa Mungu uliyesikiliza neno hili. Wewe usijidharau kuanzia leo hii. Wewe usijilinganishe na watu wengine. Wewe usijiangalie background yako ulikotoka ukafikiri kwamba utaishia hapo. Safari yako, kama uko pamoja na Bwana, unatafuta uwepo wa Bwana, unaishi maisha ya kumpendeza Mungu, hiyo kesho imejaa maajabu ambayo wewe mwenyewe huyajui. Hiyo kesho imejaa maajabu ambayo wewe mwenyewe huyajui. Ni zamu yako kusimama imara na kumsikia aliyekuumba anasema nini kwa habari ya maisha yako, na kupuuza maneno yote mengine ambayo yalikuja kabla ya hapo, ya kukudharaulisha, ya kukuonyesha hufai, hustahili, huwezi lolote, utaishia hapo hewani tu. Ni majira ya kusema Mungu wangu, Mungu wangu, nataka nisikie sauti yako. Na vile Mungu atakavyokuita ndivyo utakavyokuwa. Vile Mungu anavyokuita ndivyo ulivyo na ndivyo utakavyokuwa. Katika jina la Yesu, inuka shujaa, dhihirisha nguvu hiyo iliyoko ndani yako. Simama imara kwenye maisha yako na uwe na mtazamo mpana. Kuanzia sasa, acha kujiangalia kwamba leo eti kwa sababu nauli ya kuja ibadani unaitafuta kwamba maisha yote yatakuwa hivyo. Jione kule ambako Mungu anakupeleka. Kule Mungu anakokupeleka ni mahali pa mafanikio makubwa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kule Mungu anakokuelekeza, na uwe tayari kusikia na maelekezo yake, kwa sababu yupo Mungu anayetenda. Simama kwa miguu yako wakati huu. Sijajua kama hili neno limekuhamisha mahali fulani. Sijajua kama hili neno limekujengea ujasiri usio wa kawaida. Hili neno la Mungu linataka kukufikisha mahali uanze kupokea neema ya Mungu ya kukufichua mahali ambapo ulikuwa umekwama kwama, na mambo makubwa Mungu atayatenda kwenye maisha yako. Shujaa, ondoka mafichoni. Shujaa, dhihirisha ushujaa wako. Anza kuishi maisha vile Mungu wako anavyokutaka. Kama kuna upinzani unakutana nao hapo katikati, usijikatie tamaa. Uwe unazungumza vile Mungu anazungumza kwa habari ya maisha yako. Usijikatie tamaa. Ninakuja kwako Kama upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, fanye. Mungu akufinyange, Mungu akufinyange, Mungu amwinue huyo shujaa aliyeko ndani yako. Rima shaka ya Baba, nitengeneze Baba, nitengeneze leo Baba. Bwana kuumbie mtazamo wa mashujaa. Yekara mashaka ya Baba, na kuamini, na kuamini utanifanya kama vile upendavyo. Na kuamini Baba. Mwamini Bwana, mwamini Bwana, mwamini Bwana. Kuna mahali ambapo Mungu amekusudia ufike kwenye maisha yako. Na kuamini Bwana, na kuamini, na kuamini utanifanya kama upendavyo. Ndio, wewe ni shujaa, wewe ni shujaa, wewe ni shujaa. Na kuamini Bwana. Achilia nguvu za Mungu ndani yako ipite ikutengeneze. Ramakaya bashaka ya Baba, utanifanya vile upendavyo. Oh, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Hofu ya maisha Mungu anaiondoa kuanzia leo. Mungu anaweza akakutumia ukawa umebeba majibu ya watu wengi. Ramakaya mashaka ya baba bo. Rima yanda rabasaka ya bo. Ombea ufahamu wako uanze kujiona vile Mungu anataka, uanze kujiona vile Mungu anataka, uanze kujiona vile Mungu anataka. Ufahamu wako usijione tofauti na vile Mungu anakuwazia kuanzia leo na kuendelea. Wewe ni shujaa, utatenda makuu. Wewe ni shujaa, utatenda makuu. Wewe ni shujaa, utatenda makuu katika ulimwengu. Ramakaya bashaka ya baba baba yakanda ramashaka ya baba rima shaka ya basaka ya baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Karamashaka ya baba. Yes Lord, Mungu anakufinyanga upya ule ushujaa wako unainuka ndani yako. Mungu alikukusudia wewe ni mtu bora sana, lakini unajiona tofauti. Majira haya Mungu anadhihirisha ule ushujaa ulioko ndani yako. Sio muda wa maficho, ni muda wa kusimama, ni muda wa kumwamini Mungu, ni muda wa kumwamini Bwana, ni muda wa kupiga hatua kubwa, ni muda wa kutenda mambo makuu, ni muda wa kusimama imara, ni muda wa kudhihirisha kwamba ndani yako kuna nguvu isiyo ya kawaida. Mungu wako anaweza akakutumia katika jina la Ukatende makuu, utoke mafichoni, uinuke tena, ukatende makuu katika kizazi chako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ulikuwa na ndoto na unaona inataka kufutika, hebu Bwana aihuishe tena hiyo ndoto iliyoko ndani yako siku hii ya leo. Utafika huko Bwana anapokuambia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rema shaka yabo, rama shaka ya baba, rika ya mashaka yabo, yanda raba shaka, rima saka yabo. Toka mafichoni, toka mafichoni, anza kutenda makuu, anza kuchukua hatua za imani, anza kuchukua hatua za imani, anza kuchukua hatua za imani katika maisha yako. Tenda mambo makuu, jikubali, maana Mungu amesema wewe ni shujaa. Ramashaka ya baba bo, Ramashaka ya baba, Ramashaka ya baba bo, Ramashaka ya baba bo, Ramayenda rabasaka ya bo, Ramashaka ya mashaka ya bo, Rika ya matarabashaka ya bo, Reborianda rabashaka ya baba, Ramayenda rabasaka ya bo. Hebu tusikilizane. Slow down a little. Nataka niombe kwa ajili ya jambo la muhimu sana ambalo limejirudia rudia kwenye andiko hili. Mungu anasema nitakuwa pamoja nawe. Bwana yu pamoja nawe. Nikuombee neema ya kudumu uweponi mwa Bwana. Vile vitu ambavyo huwa vinakutoa uweponi mwa Bwana ni silaha za adui ili usifike mbali kwenye maisha. Uko duniani ambako watu ambao unashindana nao, ambao uko nao kwenye mstari huo huo wa njia ya maisha yako, wengine wanategemea nguvu za giza, wengine wanategemea uchawi. Wewe umepewa hazina ya mbinguni, alafu unakaa mbali na huyo Mungu, unakubaliana kuishi maisha chini ya viwango. Leo Mungu anasema, hebu fanya maamuzi ya dhati. Inapofika suala la kumtafuta Mungu, usiwe mlegevu. Maana ni Mungu pekee ndiye atakayekuambia wewe ni shujaa, wakati dunia nzima inakuona wewe ni mtu wa ovyo. Ni Mungu pekee anayeweza kukutamkia hatima yako ikatimia vile anavyotaka, wakati dunia nzima haioni hivyo. Usikae mbali na huyu rafiki. Rafiki, rafiki, uwe nami rafiki yangu Bwana, uwe na. Naomba leo mwite Mungu rafiki yako, rafiki ambaye atakushika kwa mkono na yeye amebeba hatima yako. Rafiki yangu, uwe na kwenye milima na mabonde, rafiki, kwenye majaribu ya dunia, nyakati za kukatishwa tamaa, rafiki yangu Bwana wewe, Achilia uwepo wa Bwana, achilia uwepo wa Bwana uingie ndani yako. Uweza wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana akubebe wewe, akushike wewe leo. Kabashaka ya baba ya makara baba baba rika ya bashaka ya baba ya makara baba baba ramashaka ya baba baba. Vita ni vikali, mashambulizi ni makali, upinzani ni mkali, lakini rafiki yako ana nguvu ya ajabu, anakuwezesha, anakushindia, atakupigania katika jina la Yesu. Rama shaka ya baba baba baba. Rima shaka ya bashaka la baba. Rima shaka ya baba baba. Bwana, hakuna hata mmoja ambaye anakupenda kama Yesu anavyokupenda. Anasema mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Akushike mkono. Nataka niombe na watu ambao ulikuwa na ndoto kubwa sana ndani yako na mapito yaliyokupata kwenye maisha, ulifika mahali ukasema basi, basi, sihitaji tena. Njoo, nataka nikushike mkono, na Mungu atakushika mkono na utafika huko ambako Mungu alikusudia ufike. Rafiki yangu, kama yuko mtu wa jinsi hiyo, njoo hapa. Hikapo ya tena mahari kala baba shabakata harina baba, nyosha mkono juu. Yekaharama ribo setekaya, shika mkono huyu, shika mkono huyu, nishike mkono Bwana, nishike. Nyosha mkono wako juu. Haya ni maombi ya kushikwa mkono na Bwana. Shika mkono, shika mkono huyu, shika mkono huyu. Ushujaa ulio ndani yako sasa. Ire mahalaka ya basara la baba baba. Yere kama la bashekara baba baba. Mimi siwezi Bwana, mimi siwezi Bwana peke yangu. Hey! Shariaba hadaka ya baba. Rama kalaba shaka ya baba baba baba. Rama shaka ya baba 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 baba. Shika mkono. Shika mkono huyu. Shika mkono huyu. Shika mkono huyu mtoto. Shika mkono huyu mama. Shika mkono huyu kijana. Umshike mkono e Bwana, ashinde vita vyake katika jina la Yesu Kristo. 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 Shike mkono. Yes, yes. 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 Rima shaka ya baba. Ya mashaka ya baba. Ya mashaka ya baba. Rima shaka ya baba. Rama shaka ya bashakarabo. Rimeno ya kalabase katata. Ye rama shaka ya baba. Lile kusudi ambalo lilikuwa ndani yake, e Bwana, linatimia. Hakuna wa kuzuia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Shike mkono. Bwana kushike mkono. Bwana kushike mkono. Bwana kushike mkono. Ukatende makuu katika kizazi hiki, katika ulimwengu huu, kwa jina la Yesu.
Rafiki yangu wa karibu wewe, oh Bwana, ni rafiki mwaminifu. Rafiki yangu Bwana, uwe na rafiki yangu Bwana, nishike yangu wewe kwenye mapito yangu, unishike wewe, unishike kwa mkono wako wenye nguvu,
Yesu, kwa jina la Yesu, shike mkono. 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 Kwa jina la Yesu. Raya mashaka yanda rababa reko ya bashaka.
unishike, maana bila wewe sitasogea. Oh Bwana, unishike kwa mbawa zako. Rafiki yangu Bwana,
Asante Bwana.
nishike mkono.
Ya maraka ya baba baba. Ndio, Mungu anakushika mkono ufike pale ambapo ulidhani umekwama. Ufike pale ambapo ungedhani umekwama. Na nimekushika mkono kinabii kwamba Mungu ambaye yeye ndiye anakushika kwa mkono wake ulio hodari, hautakwama kwenye maisha yako. Kama kuna mtu mgonjwa hapa, nataka niombe napohitimisha. Kama kuna mgonjwa, na kuombea uponyaji kwa jina la Yesu. Magonjwa ni moja ya silaha za adui ili ukwame, usipige hatua kwenye maisha yako. Ninakemea maradhi na magonjwa, huzuni, mateso ya kila namna. Kuanzia leo, pokea uponyaji wa kudumu na ukaishi katika afya njema na utende makuu ambayo Mungu aliyakusudia tangu mwanzo. Wewe ni shujaa. Haijalishi zamani hali ilivyokuwa. Mungu wa rehema na neema akupe afya njema na ukatimize kusudi lake katika jina la Yesu. Ni mtoto. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba uzima kwa huyu mtoto kuanzia sasa na kuendelea. Anaishi kwa ajili ya kusudi lako Mungu, na mwili wake ni hekalu lako. Ni mtumishi wako ulimleta duniani kwa makusudi na majira haya. Mpe afya ya kudumu sasa na kuendelea kwa jina la Yesu. Nakemea magonjwa, toweka kwa jina la Yesu. Mtoto uwe huru. Asante Bwana. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba uzima upenye ndani ya mwili wako sasa hivi. Bwana ambaye na makusudi mema na maisha yako asikupungukie katika kila eneo la maisha yako. Uwe mzima na uwe huru kabisa na uishi katika afya kuanzia sasa na kuendelea kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa uponyaji wako. Asante Bwana. Hebu mshukuru Bwana wakati huu tunapohitimisha. Baba, asante kwa ajili ya neema yako, kwa neno ambalo linatujengea mtazamo wa ujasiri wa kusonga mbele. Ninaomba Bwana neno hili likatutupe hatua ya kudumu. Hatutakaa mafichoni, tutaudhihirisha utukufu wako katika ulimwengu. Hatutajificha kwa hofu na mashaka na wasiwasi kwa sababu ya mapito. Bado Mungu, wewe utatimiza kusudi lako kwenye maisha ya watu wako. Hatutatembea kwa hofu, tutatembea kwa ujasiri, Mapito ya sasa hayatatudhoofisha tukashindwa kupiga hatua kwa ajili ya mema ambayo Mungu ametuandalia. Baba, nawaombea watu wako wanapoondoka hapa, uwepo wako uwe pamoja nao katika yote wiki hii nzima, ukawalinde na kuwatunza chini ya uwepo wako. Na Baba, kupitia neno hili uanze kuwainua wale ambao walikata tamaa, walifikiri wameishia hapo, waanze kuona hatua ambayo unawapatia mwenyewe.